Na waandishi wa habari, watendaji mlioko hapa, naomba nitumie fursa hii kutoa taarifa kwa vyombo vya habari na kwa wakazi wa mkoa wa Dar es Salaam. Tumekusanyika hapa nikiwa na wataalamu wa afya kiongozwa na mganga mkuu wa mkoa kuweza kuongea nanyi, kutoa taarifa kwa umma kuhusu kuchukua tahadhari dhidi ya ugonjwa wa corona. Kama mnavyojua, hivi karibuni Wizara ya Afya kupitia mkurugenzi wa kinga imetoa taarifa ya kuwepo kwa mlipuko wa wimbi la tatu la ugonjwa wa corona kwenye nchi za Afrika, zikiwemo nchi za jirani. Taarifa pia imetaja kuwa nchini kwetu kuna viashiria pia vya wimbi hili la tatu. Kutokana na mwingiliano mkubwa uliopo kati ya mkoa wetu na nchi jirani, mkoa wetu wa Dar es Salaam ni lango la wageni kutoka nje, lakini pia na mikoa mingine. Hapa Ubungo tunapotolea tamko hili ni lango. Kwa hiyo napenda kuchukua fursa hii kutoa rai kwa wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam kuchukua tahadhari ya kujikinga na maambukizi ya corona. Kama nchini kwetu kuna viashiria, lakini nchi za jirani tayari kumekuwepo na wagonjwa, sisi nasi tuko hatarini na hatuwezi kuwa kisiwa kutokana na jiografia na namna ilivyo mkoa wa Dar es Salaam ulivyo nyeti kupokea wageni kutoka nje na ndani ya nchi. Kwa hiyo naomba tuchukue tahadhari zifuatazo. Moja ni kuvaa kwa usahihi barakoa kila wakati katika sehemu zenye mikusanyiko ya watu wengi, kama kwenye vyombo vyote vya usafiri wa nchi kavu na majini na vituo vyake, kwenye masoko, mikutano, katika sherehe, nyumba za ibada, kwenye vituo vya hapa tulipo wote tumevaa barakoa. Hivi ndio inavyotakiwa. Kila mkusanyiko ni kuchukua tahadhari. Kinga ni bora kuliko tiba. Hatua ya pili ni kunawa mikono kwa maji tiririka mara kwa mara na kwa sabuni, kutokusogeleana kwa karibu na kuweka umbali wa angalau mita 1, kufunika midomo na pua wakati wa kukohoa au kupiga chafya kwa kutumia kiwiko cha mkono au kitambaa safi. Unavaa barakoa, lakini pili kunawa mikono mara kwa mara, lakini na ile kukaa angalau umbali wa mita 1. Lakini sisi hapa tumevaa barakoa, kwa hiyo ni muhimu sana. Jambo la tatu, katika maeneo yote ya taasisi mbalimbali, vituo vya vyombo vya usafiri wa majini na nchi kavu na maeneo yote yenye msongamano, kwa wasimamizi wa maeneo yote yenye msongamano wahakikishe kuwa wanaweka ndoo na miundombinu mingineyo ya maji tiririka na sabuni mahali hapo kwenye taasisi, mahali ambapo watu wengi wanakwenda, kama ambavyo hapa nimetolea mfano ofisi ya mkurugenzi Ubungo, tunaingia tu tumepimwa kipima joto. Hongereni sana. Tunafika tu tunapewa na barakoa, japo tulikuja nazo lakini tumepewa na barakoa. Kwa hiyo naomba mkazo Huo uendelee katika taasisi mbalimbali. Jambo la nne ni wananchi mnaombwa kufika katika vituo vya kutolea huduma za afya haraka mara upatapo dalili kama homa kali, mafua makali, kikohozi, uchovu mkali, kushindwa kupumua, kushindwa kunusa au kupoteza uwezo wa kuhisi ladha ya chakula, kwani ugonjwa huu unapowahi kufika katika kituo cha kutolea huduma za afya mapema, basi matokeo ya tiba nayo yanakuwa mazuri zaidi. Niwahakikishie wananchi, serikali tumejipanga kuhakikisha kwamba hospitali zetu zina vifaa kwa wananchi watakaofika kupata huduma hii. Na tutaendelea kuongeza. Kila mmoja awe na utamaduni wa kufanya mazoezi, kwani mazoezi inaimarisha kinga ya mwili. Tufanye mazoezi, damu zitembee. Fanya mazoezi, unapambana na magonjwa nyemelezi yasiyoambukiza. Kwa hiyo kwa ugonjwa huu manake kama hufanyi mazoezi basi ni hatari. Kwa hiyo tunashauriwa tufanye mazoezi. Lakini pia kula mlo ulio kamili. Elimu itaendelea kutolewa ya kuona kwamba wananchi wetu wanaendelea kuelimishwa vyakula ambavyo ni mlo kamili ambayo inakuongezea kinga ya kupambana na ugonjwa huu. Saba, watu walio katika hatari zaidi ya kupata madhara makali zaidi ya COVID ambao tunapaswa kuwalinda ni wazee, watu wenye magonjwa sugu kama vile shinikizo la damu, kisukari, figo, kifua kikuu na magonjwa ya moyo. Tuendelee